Wapendwa wote ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Yesu Mwokozi.
Poleni, nilikuwa hapa pastro, ilikuwa siku ya Ijumaa. Mama wa boma hii akatuambia dada ya mzee ako South Africa nako kwa ICU, tumuombee. Tukamweka mbele za Bwana. Hatukujua hivi ndio mapenzi ya Mungu, lakini kwa hali zote, neno moja nataka kuwatia moyo, mi Jehova Bobotech, Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Hakuna kitu ambacho itashinda kusema Mungu yuko pamoja nasi. Katika kitabu cha Zaburi ya 34 na mstari wa 18, Biblia inasema Bwana yu karibu kwa wale waliopondeka moyo. Bwana anaokoa wale waliovunjika moyo. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana atawaokoa nazo zote. Leo nataka kuhubiri kuhusu Bwana yu pamoja nasi. Uchungu ya kupoteza dada hakuna mtu anaweza kueleza. Kupoteza mtoto ni ngumu, hata jamii ni ngumu, lakini neno ambayo itatutia moyo ni ya kwamba Bwana yu pamoja nasi.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Bwana yu karibu kwa wale waliovunjika moyo. Ukivunjika moyo, wakati mwingi watu wengine hawataelewa, lakini kuko na yule ambaye ni karibu, jina lake ni Yesu Kristo. Kwa sababu yuko karibu nasi, kitu cha kwanza anatupa onekaliet, anatupa amani ipitayo fahamu zote. Ombea jamii wakati huu, Mungu awape amani. Tena unajua hakuna kifo rahisi sai South Africa, Kenya, lakini naomba Mungu awape amani. Kuko na mtu mmoja, wazungu wanaendanga holiday, sisi wa Afrika hatuendangi holiday. Mimi holiday nilipeleka mke wangu mchungaji last year ni kukongoa mahindi. Hatuendangi holiday ati Mombasa, hapana. Ni shamba mzee na mama, hiyo ndio holiday. Lakini wazungu kwa sababu wameendelea wanaenda holiday. Sasa yeye alitakana kuenda holiday na bibi yake. Bibi alitakana na mzee na watoto walitakana waende kutoka Chicago waende Amerika. Lakini kabla siku moja kabla ya hiyo maneno kutokea, mzee akapata kazi, ikabidi abakie, lakini akaescort mama na watoto, hata akamwambia bye bye, baba na mie mwende salama, mimi nitawafuata. Lakini walipokuwa katikati ya meli, mawimbi ikatokea, watoto watano wote wakakufa kwa maji. Na unajua hata hiyo hawangefanya mazishi kwa sababu hautawahi kuwapata wako wapi. Sasa yeye mama akaokolewa na wakapeleka yeye pahali pengine, akaandika telegram. Sijui wangapi wanakumbuka telegram. Nafikiri ni generation nyingine ndio walikuwa wanaandikanga telegram. Come home sick. Haujui ni nani lakini unakimbia. Sasa wakaandika, mama akaandika telegram akasema saved alone. Huyo mzee akajua watoto wake wasichana watano wameenda kufa. Basi akapanda meli yenye inafuata na akaambia watu, mkifika penye watoto wangu walizama, muniamshe. Watu hawakujua anataka kufanya nini, lakini wakampeleka. Kufika hapo, captain akampenye alikuwa amelala, akamwamsha, akamwambia hapa ndio watoto wako walizama. Na yeye akaimba wimbo, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, mikalie mikalie. Tulikuwa tukiimba ya Kipokot, mikalia mikalia mitekalia umukule unya. Yani Mungu akiwa karibu nasi, kitu cha kwanza anatupa ni amani. Naomba familia hii Mungu awape amani. Dada yetu alifanya sehemu yake, sasa ako kwa mkono wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu awape amani. Ni uchungu, ni ngumu, lakini tunaomba Mungu akuje karibu awape amani. Kitu cha pili, Mungu akuje karibu awape matumaini, kitu ambacho tunaita kama une, awape matumaini ya kwamba ingawa tutakufa tutaishi tena, ingawa tutalala lakini tuna matumaini. Kuna wimbo tunaimanga ajenge biche tombokas akobo yetu ne yetu net ni kufufuka. Baada ya kifo kuna kufufuka, na tunaamini ya kwamba Mungu atakuwa karibu nanyi. Jambo la pili, Bwana ataokoa wale waliopondeka moyo. Hii dunia mambo mengi inatuponda moyo. Utasikia hata maneno wakati wa matanga, hata watu wengine hawajali, watatupa maneno, watasema hii, watasema ile, lakini Bwana anaokoa wale waliopondeka moyo. Ninaomba Mungu awape matumaini, awape nguvu na awape ushindi. Jambo la mwisho, Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana ataokoa nazo zote. Kifo imetusumbua, kifo imechukua watu wengi, lakini nashukuru Mungu, Yesu alikuja dunia hii akasikia kwamba rafiki yake Lazaro ni mgonjwa, lakini akakaa siku mbili zaidi. Kwa sababu gani? Yesu achelewi ama hakuji mapema, anakuja kwa wakati wake. Na alipokuja akapata Lazaro amezikwa. Biblia inasema Martha akaongea naye akasema, ninajua utamfufua wakati utafufua wafu. Na Martha akarudi. Mary akakuja, na Biblia inasema Mary akalia, na Yesu alipoona, Yesu pia akalia. Kwa nini Yesu alilia? Ni kwa sababu alitaka kujua hata yeye kwa machozi anakuanga kati yetu. Lakini jambo la pili, alilia kwa sababu alijua pia Lazaro, hata ingawa nitamfufua, tarudi kufa tena. Yeye anajua chenye tunapitia. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana ataokoa naye. Kati ya mateso haya ni kifo. Akaenda mpaka penye walikuwa wameziba kaburi ya Lazaro, akaambia watu watoe jiwe, wapiringishe jiwe. Watu wakacheka, lakini Yesu akasema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeyote aniaminie mimi, hata kama anakufa atakuwa hai. Tunaamini mama ambaye amelala, hata kama amelala atakuwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Akaambia watu watoe, na akasema Lazaro toka, kuonesha ya kwamba hata kama tutalala kuko na yule ana nguvu kushinda kifo. Na Lazaro akaamka, wakatoa sanda, akatembea. Yesu alifanya ishara hii kuonesha ya kwamba hata sisi tukimwamini yeye ana nguvu kushinda kifo, na alikufa akafufuka akaenda mbinguni. Hata atatuokoa kutokana na kifo, atatuokoa kutokana na mateso ya kusumbuka na hata kukosa namna, atatufungulia njia. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Tulisikia ripoti hii na tukasema lazima tutafika hapa kwanza. Sio kwa nini kwanza? Kwa kuambia Bwana yu karibu nasi. Bwana ataokoa moyo wenu uliopondeka. Bwana ataokoa kwa mateso mengi ambayo mmepitia, mawazo na fikra. Naomba Mungu aondolee, awape amani na matumaini. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na tuombe. Baba mwema,